Habari mpenzi mtazamaji, naona tayari ushapata futari yako hapo, umeshiba, kitumbo ndi. Safi sana, karibu sana katika kipindi cha Africa TV imepita hapa. Nipo maeneo ya Tandika Mwembe Yanga hapa, niko na ndugu zangu hapa, nimekuja kufanya nao jambo kidogo, mahojiano mawili matatu, story na nini. Jamani, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mko poa kabisa?
Tupo fresh kabisa.
Shwari.
Shwari.
Naona mmepoa hapa, tunakula upepo wa Mungu.
Ndio sehemu zetu za mishughuliko hiyo. Tafutia riziki.
Huu ndo upepo pekee ambao haujazidi, haujapungua na umsikii mtu yote kulalamika anaumwa.
Maradhi yapo kwa kipindi hiki kwa na hali ya joto. Lakini yani ni maradhi ya kawaida tu ya mpito.
Kwa huu upepo huu, kwa sababu Mungu ameshatukadiria huu upepo kwamba wote unatufaa huu. Yaani ukiumwa kwa mengine, lakini sio kwa sababu ya huu upepo. Kama mtu kawasha feni, upepo huo mwingi mpunguza namba hiyo. Umeona, au AC, hiyo AC imezidi baridi. Lakini huu upepo Mungu ukatukadiria wote unatufaa.
Hili neema Mwenyezi Mungu ambayo ametujalia binadamu, lazima tumshukuru kwa hili.
Sawa sawa. Unaitwa Sheikh nani?
Naitwa Mahmudu.
Sheikh Mahmud. Sawa, nimefurahi kukufahamu bwana. Hapa niko na Sheikh nani?
Pamoja pia.
Bakari Asmani.
Sheikh Bakari.
Nicholas Malaki.
Nicholas Malaki.
Hapa
Alafu hapa tunakutana na mamilioni.
kuna baba wawili au nasema Kilenga.
Kirenga.
Au baba wawili.
Sawa.
Bakari Omari.
Bakari Omari. Hapo hapa kama design kuna Bakari wawili hapa au Bakari mmoja?
Kali mmoja.
Mimi mwenyewe tu kielele changu kipo juu. Unajua kawaida kielele
Na wewe mwenyewe Bakari.
Wewe Bakari.
Amna, nimesema tu kielele changu nifikiri kuna Bakari wawili.
Mimi nakutambua kama Bwana Mau.
Kielele kikawaida kinatakiwa kiwe 0.5, sasa mimi changu kimevuka kipo 1.8, lazima kiwe juu.
Inatokea kidunia maana binadamu tumeumbwa na usaulifu.
Kweli kweli. Sasa ndugu zangu, mimi nataka tuongee kidogo kuhusiana na swala la swala. Unajua kuna zile swala tano zile, si ndio, za Waislamu,
Naam. Naam.
swala tano. Kuna unaweza ukanitajia ni muda gani na muda gani na muda gani katika hizo swala tano zinatakiwa ziswaliwe?
Baba nisaidie ndugu yangu.
Kuna alfajiri, adhuhuri,
Aha. Aha.
alasiri
Aha.
na isha. Na magharibi na isha. Swala tano.
Asante sana. Huyu bwana kaweza huyu. Huyu anaonekana huyu hajakimbia madrasa huyu. Alikuwa anavumilia viboko vya maustazi. Maustazi wanachapa nyinyi.
Kidogo kidogo.
Huyu ana sifa ya urangi. Ana sifa ya urangi. Sasa urangi wanaingia sana kwenye dini. Wanasoma sana dini, yani asili yao.
Kweli?
Yeah.
Hivi kuna makabila ambayo huambii kitu na dini, afu kuna makabila yako mbali na dini. Kwa sababu kwa mbali na dini ujue uko mbali na Mwenyezi Mungu.
Kuna wengine kwao kuna madrasa. Hata huwezi kwa kuna madrasa kwa kujua dini. Hiyo inakuwa ni kosa.
Mimi hapa ninapokaa, nyumba ninayokaa hapa mahakama, lakini sijui sheria.
Kweli, kwa sababu mahakama tofauti na dini. Ile dini mahakama.
Sasa tumeongelea ule ukaribu.
Dini unasoma kwa sababu lazima kama unavyoona shule. Umeelewa? Lazima uende shule na madrasa, lazima uende madrasa ujue vitabu. Umeelewa? Sheria ambayo kwanza unasoma shule, unakuwa mwanasheria, ndio unakuwa hakimu, unakuwa wakili. Yeah.
Da. Sawa, sawa. Sasa katika zile sala ambazo zimetajwa na yule bwana pale, zile sala zote zinasaliwa msikitini, si ndio?
Ndio.
Ila kuna sala moja yenyewe ni uwanjani. Nataka kuijua hii sala ya uwanjani ni sala gani?
Sala uwanjani. Hiyo mimi sijaifahamu. Mimi ninavyojua mimi sala za uwanjani labda siku za Ukuu watu wanaswali uwanjani kutokana na watu wanakuwa mkusanyiko wa watu wengi. Umeona? Lakini sala zote zinaswaliwa msikitini. Au labda kuna dua zinaomba watu wanakusanyika uwanjani, lakini sala zote ni msikitini.
Au sherehe ya Maulidi.
Maulidi kwa sababu mkusanyiko watu wanakuwa wengi msikitini, watu hawezi kuenea. Na ni maulidi anaweza kama msikitini, lakini wengine watakuwa nje.
Sawa, asante. Sasa Sheikh Mahmudu,
Naam.
swala gani ambayo inaswaliwa uwanjani?
Mara nyingi kwa sikukuu labda zaidi.
Swala ya Idi.
Sikukuu labda zaidi inaweza kusaliwa uwanjani.
Hakuna swala nyingine.
Swala uwanjani mimi sijawahi kuona, sijawahi kushuhudia. Mara nyingi sikukuu labda.
Pengine ndugu yetu kashuhudia eti.
Hapana, sijawahi kushuhudia swala uwanjani. Labda Ijumaa na msikitini watu wamejaa, ndio utakuta watu wanatoka uwanjani waswali.
Yaani wanatoka uwanjani, kama mfano msikiti uko Magomeni, watu wanatoka uwanjani wanaenda Taifa.
Yaani kama msikiti labda sio wanaenda Taifa, yaani pale pale nje. Wanatoka ndani ya msikiti wanakuja nje kwa sababu ndani watu wamejaa.
Kwani si uwanja tunaongelea uwanja gani? Uwanja wa mpira au uwanja yani?
Sema yaani mara nyingi uwanjani labda kuna maombi maalum au labda mashindano kama ya Qur'ani, kama nyingi wanafanya uwanjani. Lakini kwa swala tufanyia uwanjani sio kushuhudia.
Kwa hiyo swala ya uwanjani hakuna.
Swala ya uwanjani? Swala ya uwanjani hapo.
Hakuna. Hata ile Idi ile haihesabiki kama swala ile.
Ile inahesabika kama swala.
Sasa mbona ile si wanasali uwanjani wale?
Ndio tunasema sikukuu hii tuitaja
Sasa huyu bwana ananiambia hakuna.
Bwana inategemea vile. Kwa sababu yeye wewe akasema sikukuu ya Eid. Sikukuu ya Eid sawa.
au maombi maalum kama kuombea mvua au kuombea neema yote ya nchi unaweza kufanya uwanjani.
Au maombi maalum kama vile kuna
Da, tunarudi kwa shehe wetu.
Niambie.
Swala gani inasaliwa uwanjani? Naona bado kama
Swala ndo kama ya Idi au swala ya maombi ndio inatakiwa mkae uwanjani mswali.
kwa hiyo swala ambayo inasaliwa uwanjani ni
Ni swala za maombi za jumuiya, ni swala za Idi ndio inatakiwa mswalie kidogo uwanjani,
na swala ya Idi. Swala zingine za kawaida ni msikitini.
ni msikitini. Ni dharura kwamba labda unaweza ukakuta labda sehemu hakuna msikiti, unaweza ukakaa sehemu hata
Na tunapoongelea uwanjani sasa, uwanjani kwa maana gani? Kwani uwanja wa mpira yani labda pale kwa Mkapa,
ni sehemu ya wazi, ni sehemu ya wazi yoyote, uwanja ni sehemu yoyote ni ya uwazi, ni uwanja.
kama hapa Mwembe Yanga.
Kama Mwembe Yanga hapa hii ni garden, lakini ndio uwanjani.
Aha. Asante sana bwana.
Sawa
Nakushukuru sana
sawa.
ndugu zangu jamani, mimi nawashukuru sana.
Pamoja ndugu yangu.
Nawashukuru. Nilikuwa nataka nijue hilo tu leo kwamba je, kuna sala inayosaliwa uwanjani na kama ipo ni sala gani? Kwa hiyo ndugu zangu leo hapa mmenifahamisha kuwa ni Idi. Sala ya Idi ndio ambayo inatakiwa isaliwe uwanjani. Mnasali, lakini tukiachana na mambo ya Idi, mnasali? Tunamkumbuka Mungu kwa kufanya maombi kwenye nyumba za ibada.
Mungu anakumbuka sehemu zote.
Kwa hiyo unaweza usifanye ibada kama hapo ulipokaa ukimkumbuka tu umemaliza.
Kwamba kuna vitu vingi vya kukumbuka Mungu. Sio lazima uswali. Ingawa swala ndio mwongozo wa dini. Lakini nafanya mengine.
Kusali ni lazima bwana.
Swala lazima ndio mwongozo wa dini. Kwa nakumbuka kwa mengine.
Wewe unasali.
Sio nafiki.
Wewe unasali au unamkumbuka tu basi inatosha.
Namkumbuka kwa mengine.
Uingie kusali.
Swali bwana, sio mnafiki. Bado sianza kuswali.
Inabidi uanze shekhe.
Natakiwa nianze.
Unajua una jina zito sana hilo katika dini eh?
Nalitambua.
Shehe wangu huko tunasali.
Shehe bana, siku moja moja.
Utaki kuwa mnafiki.
Moja moja bana tunaingia ibadani.
Sawa.
Tunamuomba Mungu.
Bwana, mimi nawashukuru na nafikiri mimi na nyinyi tumemalizana, tumekumbushana vitu vya maana vya kumrejea Mungu, kwa sababu kikubwa ambacho kimetuleta duniani kwanza ni kumwabudu yeye, alafu vitu vingine ndo vinaendelea. Kwa hiyo asanteni kwa kuwa na mimi, kwa kunionyesha ushirikiano na kujadili ya Mwenyezi Mungu, niwashukuru sana.
Lakini pia siwezi ndugu yangu kukuacha hivi hivi, lazima nikuachie zawadi kwa kuwa ulijibu maswali yangu vizuri sana hapo mwanzo. Tukapata kufahamu Africa TV. Zawadi haitoki kwangu, inatoka kwa Africa TV ambayo mimi nikiwa kama mwakilishi wao, na jina la kipindi chetu linaitwa Africa TV imepita hapa. Kwa hiyo tutakuachia zawadi kama kumbukumbu.
Sawa.
Sawa ndugu yangu. Nafikiri akipata zawadi ndugu yetu hapa anakuwa amewakilisha wote, si ndio?
Anatuwakilisha wote, haina kwa ndio.
Nashukuru sana. Haya, ngoja nikuletee zawadi hapo. Hii bwana ndio zawadi yetu kutoka Africa TV.
Naam. Tunashukuru sana ndugu yangu Mau kwa Africa TV, tunashukuru kwa kujumuika na sisi, kwa kutukumbusha swala la imani.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Tuwe pamoja jamani.
Ni zawadi gani sasa hiyo umepewa?
Zawadi bwana, ngoja labda niifungue uione. Zawadi ni kikombe. Zawadi bwana Mahmud ni kikombe.
Kikombe kutoka Africa TV.
Kutoka Africa TV. Tunashukuru bwana.
Haya, asante sana. Haya, mpenzi mtazamaji, basi kikisha kipindi hiki ujue kinaanza kipindi kingine. Kwa hiyo tunakushukuru nawe kwa kuwa pamoja nasi, na mtu akikuuliza sala gani ambayo inasaliwa uwanjani mwambie ni sala ya Idi. Wa adha minkum, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Asanteni sana, tumemaliza.